All protocol observed. Hamjambo. Majina yangu kamili naitwa Harriet Namwezi Zita, Women Rep mtarajiwa Tana River County, Women Rep watatu kwa nguvu za Mungu inshallah. Na simama hapa kama kijana wa Tana River na kama mwanamke wa Tana River County. Tumeongea mambo mengi sana ambayo kwamba yamekuwa yakituathiri sisi kama wananchi wa Tana River, lakini kuna jambo moja muhimu sana pia limesahaulika: elimu. Mimi ningependa kuongelelea upande wa elimu na ningependa kuwasihi serikali ya KenyaKwanza, kwa sababu niko na imani 100% kama hii serikali ni yetu na tutaichukua. Tukishinda kwa nguvu za Mungu inshallah, ningependa kuwaomba you come up with a national scholarship program for the marginalized county like Tana River. Kwa hivyo ningependa kuwaomba wale wanafunzi kutoka kaunti ya Tana River wenye wanapata C minus and above, kwa sababu hata huwa si wengi, tuko wachache. Naomba muangalie, tunahitaji, tunataka, umetuambia tudemand, tunataka wahakikishe kwamba hawa wanafunzi wamepelekwa vyuo vikuu, wamepelekwa college, wamesoma. Jambo lingine ni upande wa ajira kwa vijana. Vijana wengi hapa Tana River hawana ajira, hawana kazi za kufanya, hawana kazi ya kwamba zitawapatia kipato waweze kukimu mahitaji yao. Wengi wetu vijana hata tunaogopa kuingia katika ndoa kwa sababu hawana kipato. Wavulana wengi hapo wamefika umri wa kuoa, lakini wanaogopa kuchukua msichana wa wenyewe wamweke kwa nyumba, kwa sababu utampelekea nini jioni? Hakuna chakula, hakuna kazi. Kwa hivyo ningependa kuomba pia national government ya KenyaKwanza na county government ya Mheshimiwa Abadado, kwa sababu niko na uhakika hicho kiti ni chako. Mara hii tunapigia watu ambao kwamba wako na roho ya ubinadamu. Mara hii tunachagua viongozi ambao kwamba wako na roho ya ubinadamu. Ukabila tunaweka kando. Kwa hivyo mkichukua hii serikali, naomba kwamba kukuwe na program ambayo kwamba itapeleka vijana wetu kwa vyuo vya ujuzi wapate kupata skills, na si kupatiwa skills peke yake, wapatiwe capital ya kuanzisha biashara ndogo ndogo, si kusomeshwa tu, mtu amesomeshwa ujuzi, baada ya hapo anakaa nyumbani. Hiyo haisaidii. Vijana wetu wapelekwe kwa hivi vyuo vya ujuzi na wapatiwe capital ya kuanzisha biashara ndogo ndogo waweze kujikimu.